Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. George Kahangwa, amesema hali ya ufundishaji na kufanyika kwa utafiti mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeshuka kutokana na malimbikizo ya madeni ya posho mbalimbali zikiwemo za nyumba kwa baadhi ya wanataaluma wa chuo hicho kwa kipindi cha miaka 5 sasa. Kwa mujibu wa msomi huyo, madai ya wanataaluma hao ni zaidi ya shilingi bilioni 10 baada ya serikali kulipa wanataaluma 102 huku 1060 wakiwa hawajalipwa hadi sasa. Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti huyo wa UDASA amemwambia mwandishi wetu Sheila Mkumba katika mahojiano maalum kuwa wameishauri serikali kukamilisha malipo hayo ifikapo mwishoni mwa mwezi Februari ili kuepuka kuingia katika mgogoro na wasomi hao.
Nikizungumza habari ya mgogoro, maana yake ni kwamba kuna mtu hapa hajalipa haki za mtu na kuna mtu hapa ana wajibu ambao amekuwa akiutimiza ili apate haki zake. Sasa kama unilipi, unatarajia mimi nitimize wajibu wangu? Kwa hiyo mgogoro unatokea pale kwamba huyu anayetakiwa kulipa anamfanyia fujo mwajibikaji ili asiwajibike ipasavyo. Na haya tumekwisha kuanza kuona dalili zake kwamba sasa hivi namna ya ufundishaji kwa kweli sio ya kiwango ambacho ungetarajia kama watu wangekuwa wanalipwa sawa sawa. Na wanataaluma hawa ni wafanya tafiti. Sasa hivi hata ukiangalia jinsi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinavyokwenda kwa upande wa tafiti, kwa kweli hali haiko kama inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo hofu ya UDASA pia ni kwamba huenda hali ikawa mbaya zaidi, na ndio mgogoro wenyewe kwamba kazi hazitafanyika kama inavyotakiwa kwa sababu watu hawalipwi wanavyostahili.
Kwa kawaida haya malipo ya nyongeza ya mshahara kwa maana ya posho na pesa za nyumba huwa zinatumia utaratibu gani katika malipo, isije ikawa mifumo inafanya nyinyi msiweze kupata pesa zenu?
Utaratibu uliopo ni kwamba mtu kwa mfano anapopandishwa cheo akapewa barua kwamba umepandishwa cheo, barua hiyo pia huwa inasema mshahara wako ni huu, na sasa tumekupatia barua kwa mfano ni mwezi Februari, lakini malipo yako yalitakiwa yaanze Disemba. Ulistahili kuwa umepanda cheo au ulistahili malipo haya kuanzia Disemba. Kwa hiyo utapata pamoja na mshahara mpya au malipo mapya pamoja na hizo arrears za hicho kipindi ambacho ndiko ulikotakiwa uanze. Lakini kinachotokea hapa ndani kwamba akishapata hizo sifa, majukumu anayopewa yanalingana na hicho cheo ambacho sasa ndicho anachostahili. Kwa hiyo anakuwa anafanya kazi ambayo ni nje ya uwezo wake kwa sababu hapati maslahi stahiki. Kwa hiyo tunapodai ni pamoja na hayo kwamba yule ambaye sasa hivi anaitwa profesa kamili kwa taratibu za hapa ndani apandishwe hicho cheo, na wafanye hivyo tokea hiyo miaka 3 iliyopita, na asiendelee tu kupewa kazi za hicho cheo wakati hapewi mshahara stahili na wala hana barua inayomtambua kwa cheo hicho.
Kwa kipindi hiki sasa cha zaidi ya miaka 5 ambacho mmekuwa mkidai, kuna namna yoyote ambayo mmefanya kwa maana ya mawasiliano na sekta husika?
Sasa jitihada za kuwasiliana na hizi ofisi mbili kwa kweli mpaka unavyoona, mpaka tunakuja kusema wazi hiki kinachojiri ni kwamba hawajatupa majibu ambayo ni stahiki, na sisi kama UDASA tumesema basi ifikapo mwisho wa Februari mwezi huo tunaoingia, wao wamelipa haya madai yetu. Wasipoyalipa sasa, watakachokuwa wamefanya ni maana wamefanya uchokozi na wametutangazia sisi mgogoro na wao. Kwa hiyo tumewashauri kwamba walipe, na wasipolipa kama nilivyosema, mgogoro ambao hatungependa uibuke basi utaibuka.